Washukiwa wawili wanaodaiwa kuwateka nyara watoto watatu walifikishwa katika mahakama moja kule Mombasa. Wawili hao, mtazamaji, ambao ni Margaret Juma na David Ochiend, walipofika mbele ya hakimu Diana Mochache walikana kuhusika na madai hayo. Mwanahabari Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Mwaka 2012 kanisa hili liliteketezwa na wakazi wa kijiji cha Mwembelegeza Bamburi, kaunti ya Mombasa, kutokana na ghadhabu waliokuwa nayo ilipobainika kuwa kasisi mmoja wa kanisa hili alituhumiwa kuwateka nyara watoto watatu wakiwemo zeruzeru. Miaka 4 baadaye, mkono wa sheria ulibisha hodi kwa kukamatwa kwao na kufikishwa mbele ya hakimu wa mahakama ya Shanzu Diana Mochache. Wote walikana kuhusika. Wawili hawa wanadaiwa kushirikiana na wengine wao ambao hawakufikishwa mahakamani hii leo na kumwiba mtoto Elias Baby Brian mwenye umri wa mwaka mmoja unusu wakati huo kutoka kwa wazazi wake. Washukiwa walitaka kuachiliwa kwa dhamana, lakini upande wa mashtaka ulipinga hilo, wakasema kuwa uchunguzi unaendelea na kuachiliwa huru kwao huenda kukaathiri pakubwa uchunguzi.
Investigations revealed that there's a likelihood that their children who have been trafficked out of the country to their first accused relations in Switzerland.
Efforts should be made to trace the relatives or the parents of the minor, Brian, in quotes, the prosecutor to ensure that a parallel file is opened for the three minors, and they should be charged, brought to court as children in need of protection and care. Counseling should be commenced immediately for the two older children, and I need a report filed in court. So we mentioned this matter after 2 weeks, bond is denied temporarily.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 13 mwezi Disemba, huku upande wa mashtaka ukitakiwa kuharakisha uchunguzi ili kubaini iwapo washukiwa wana uwezo wa kuachiliwa huru kwa dhamana. Francis Mtalaki, KTN News.